Rwanda wanakula, Kenya wanakula, Uganda wanakula, South Sudan wanakula, majirani zetu wote, Burundi wanakula, Komoro, Tanzania ndio ghala lao la chakula. Kwa jirani zetu wote wanakula. Yaliyokuwa ya kutukwamisha ni masuala ya usafiri na usafirishaji. DRC kwa mfano, DRC Tanzania hata tuzalishe mara 20 ya tunachozalisha leo, chote kinaweza kuingia DRC na kikaliwa na kikaisha. Lakini jinsi ya kusafirisha na kufikisha kule ndiyo mtihani. Na ndiyo maana tukajiwekeza kwenye miradi ya usafiri na usafirishaji. Reli hizi, mabarabara haya, madaraja tunayojenga kama lile la JPM la Busisi Kigongo, yale yote yataturahisishia sasa matreni, malori, magari mengine kuweza kusafirisha. Lakini hata kwenye maziwa yetu tumejenga meli, tumekarabati meli na kujenga mpya. Juzi nikiwa Mwanza tumeweka saini meli nyingine 5, zote zitasafiri kwenye maziwa na moja kwenye bahari kwa ajili ya Komoro na maeneo mengine. Lakini lengo ni kuchukua mazao tunayozalisha Tanzania kupeleka kwa majirani. Kwa hiyo tatizo si soko, soko lipo. Ukija kwenye Afrika Mashariki soko lipo, ukienda SADC soko lipo. Tatizo ni jinsi ya kufikisha mazao katika maeneo hayo, na ndilo ambalo tunalifanyia kazi kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo kwenye masoko si tatizo kubwa, lakini wakati mwingine nikiri pia kwamba kule ambako kunaweza kufikika kulikuwa kuna vikwazo visivyo vya kikodi, tunaita non-tariff barriers. Kwa mfano halisi ulikuwa Kenya. Tulikuwa tunakwenda kwa majambo tu ya chini chini huko, malori yanakaa mpakani mwezi mzima hayawezi kuvuka kupeleka mahindi Kenya. Lakini Kenya watu wanataka mahindi, watu wanataka mambo mengine. Na huku Tanzania tunataka vitu vitoke Kenya viingie Tanzania. Lakini ziara yangu Kenya imekwenda kusafisha kila kitu. Sasa hivi njia zimefunguka, vyakula vinakwenda na kutoka Kenya bidhaa zinaingia Tanzania. Kwa hiyo wakati mwingine ni mlahaka tu na jirani zako unaweza ukamaliza matatizo yaliyokuwepo. Mafunzo ya watumishi kazini tunalichukua. Ni kweli lazima kuwe na refresher courses kutoka sasa hivi na halafu daraja kwa daraja, ambazo nikiri kwamba kwa muda mrefu tulikuwa hatukufanya, lakini vile tunavyosema kwamba sasa Tanzania iko kwenye uchumi wa viwanda na tunataka kukuza huduma, lazima tukasafishe uelewa na utendaji kazi wa watendakazi wetu. Lazima tuwaingize kwenye mafunzo, tuwasaidie kuyajua yaliyopo sasa na kurekebisha utendaji wao. Mwenyekiti wa TAMWA ndugu yangu Joyce anauliza udumavu wa watoto. Ni kweli nataka nikiri kwamba tatizo hili Tanzania lipo. Udumavu wa watoto, watoto kwenye uzito mwepesi, utapia mlo, matatizo haya tunayo. Lakini niwaambie yanapungua jinsi tunavyokwenda. Na kwa nini yanapungua? Yanapungua kwa sababu nilipokuwa makamu wa rais nilijipa kazi ya kushughulika na sekta ya afya na nikashughulika na afya ya mama na mtoto. Kwenye afya ya mama na mtoto tulijielekeza sana kwenye ujengaji wa vituo vya afya na zahanati ili kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi, na kwa kiasi fulani tumeweza. Lakini pia nikajiingiza kwenye suala hili la lishe. Nikaingia mikataba na wakuu wa mikoa, na kila mkuu wa mkoa nilimtaka asimamie lishe kwenye mkoa wake. Mbaya zaidi ilikuwa kwenye ile mikoa ambayo tunaita ni mikoa ya vyakula, mikoa ya katikati hapa Morogoro, Iringa, Mbeya na kanda za juu kusini, ndio mikoa ambayo ilikuwa inalima vyakula vyote, lakini ndio mikoa yenye kiasi kikubwa cha utapiamlo na udumavu mpaka Kigoma kule juu.
Kwa hiyo kwa kuingia mikataba na wakuu wa mikoa nilikuwa na wabana na wameweza kupunguza hali hii kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa nitaifanya hiyo kazi nikiwa katika kiti hiki cha urais, ambapo najua wakuu wa mikoa sasa watakwenda kujituma zaidi ili kuondosha tatizo hili. Swala kubwa ni elimu, ndio tumegundua kwamba wakina mama wengi, lakini familia nyingi zinakosa elimu za kulisha vizuri, lakini pia kujipangia muda wa kutunza mtoto. Kama mnavyojua wote tumetoka vijijini hapa. Mama anaamka asubuhi, anatayarisha chakula, anatayarisha uji wa mtoto mdogo. Mtoto mdogo anaachwa na mwenzio wa miaka 5, mtunze mwenzio. Mama anakwenda shamba mpaka saa 9, saa 10. Lakini wengine anapokwenda shamba, mikoa ya katikati hapa kuna kitu kinaitwa ulanzi. Kwenye uji ule kunadokezwa na kijiulanzi pap. Kwa hiyo mtoto akipigwa chupa lake la uji, bakuli la uji na kile kitu kimo, anaupiga usingizi mpaka karibu mama anarudi. Yule dada yake anachokwenda kutizama hajaamka, anakwenda anacheza, anarudi hajaamka. Lakini kipindi kile mtoto alicholazwa anakosa milo miwili inampita. Kwa hiyo mpaka mama arudi, au kama amebahatika kuamka mapema anapewa uji, lakini ule uji anashare na dada na kaka zake. Kwa hiyo anakunywa kiasi kidogo na kingi wanakunywa wale wakubwa. Kwa hiyo ni swala la elimu, ni swala la kuelewesha wakina mama na familia za upande ule, na hiyo inafanyika vizuri sasa. Mategemeo yetu kwamba tutakwenda kupunguza kwa kiasi kikubwa swala hili la udumavu, kwa sababu chakula kipo, hakuna shida ya chakula kule. Lakini pia ameniuliza suala la kitu gani vifunguliwe kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Hebu Tama, uliniuliza kitu gani swala la pili? Magazeti yaliyofungiwa yafunguliwe kwa mujibu wa sheria za nchi zetu. Waziri yupo amesikia, lakini najua kwamba kuna magazeti yameshamaliza nani adhabu zao, na wanachotakiwa kufanya ni kuprocess leseni upya, waende wakaprocess leseni upya waruhusiwe kuendesha. Hawajafanya hivyo. Kwa hiyo kama wapo waliomaliza adhabu zao, waende wakaanze process upya, huko mbele watafunguliwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu adhabu zimeisha, hakuna tena swala la kufunguliwa, ni kupewa leseni mpya wakaendelea na kazi yao. Lakini niseme hapa kwamba sheria za nchi lazima zifuatwe. Lakini ukiacha sheria za nchi, kuna ile heshima tuna adabu ya Kiafrika, ndugu zangu. Huwezi kusimama na gazeti lako ukamchambua mtu, ukaanza kumchambua Samia Suluhu pe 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 pe, mengine ndio, mengine sio, mengine ndio, mengine sio. Ezifu wewe hukuzaliwa na mama wala uko kwenye familia yako huna mke, huna mama, huna nani, unachambua tu. Kuna ile heshima na adabu ya Kiafrika. Tukienda hivyo hakuna atakayefungiwa wala nini. Nimesema katika vikao vingine, tukosoweni kama serikali, lakini tukosoweni, tuonesheni na njia. Na tunapokosea nasi tutakuja kusema tumekosea, tunaomba radhi, sasa twendeni pamoja katika njia hii. Kwa hiyo heshima tuna adabu ya Kiafrika, ndugu zangu. Twendeni pamoja, tutafika. Lakini ameniambia pia kuna swali lile la ripoti ya miezi 3 ambayo niliwapa kazi mkaguzi wa mkuu wa serikali. Kwa bahati alichelewa kidogo kumaliza. Wiki leo ni lini? Jumatatu. Leo Jumatatu niko nanyi, Jumanne kesho na kikao cha NEC pale Dodoma, Jumatano napokea ripoti zile ambazo ziko tayari. Alishaniambia toka wiki iliyopita niko tayari mama kuleta ripoti, lakini nikawa kazi zangu nyingi mno. Nadhani Jumatano au Alhamis napokea hizo ripoti na umma utajua kilichomo katika hizo ripoti. Stella Gumbo ndio eh? Ni Stella? SDGs, jitihada gani zipi unafanya?
Zipo nyingi ndugu yangu. Katika kila sekta tunafanya kazi kuendana na malengo ya SDG katika kila sekta. Kwenye hili ulilolisema la kufikia malengo ya 50 kwa 50, nikiri bado hatujafika, lakini nadhani teuzi za hivi karibuni umezisikia. Kwenye uwaziri bado tuko kwenye asilimia 20 na karibu 30. Lakini kwenye wakuu wa mikoa na kwenyewe tuko kwenye 30 na tunasogea. Kwenye maras tumekwenda mpaka 40 na nadhani 45, 46, tunasogea kwenye 50. Juzi nimetoa kwenye wakuu wa wilaya nimefika nadhani asilimia 44, tunasogea kwenye 50. Vivyo hivyo na wengine watakaoteuliwa tunakwenda hivyo. Lakini kuna upande wa pili wa sekta binafsi, na wenyewe pia jitihada inafanyika kuhakikisha kwamba wanawake wanaingia kwenye mabodi katika kufanya maamuzi au wanachukua nafasi za uongozi kwenye mashirika binafsi. Na kule nako wana mpango maalum wa kusomesha kozi maalum. Wanawake wote ambao wamefikia level fulani wanaingizwa kwenye hiyo kozi, wakihitimu wanakaa kwenye kanzidata ya kuingia kwenye bodi na kuchukua nafasi katika uongozi wa hayo mashirika. Umeniuliza vifo vya mama na mtoto, nadhani nimejibu nilipokuwa nikijibu lile la utapia mlo na effort yetu kwenye ujenzi wa vituo vya afya na zahanati. Na nataka nikwambie kwamba kwenye upande wa watoto kazi nzuri sana imefanyika. Tumepunguza utapia mlo, lakini pia kutokana na huduma za afya zilizoko tumepunguza sana vifo vya watoto. Miaka miwili mitatu nyuma tulikuwa tuna vifo 57 katika vifo 1000. Sasa hivi tuna vifo 7 katika vifo 1000 kwa upande wa watoto. Lakini kwa upande wa kina mama tulikuwa tuna vifo 500 na katika vifo 100,000. Sasa hivi tumeshuka katika vizazi 100,000. Sasa hivi tumeshuka tuko kwenye 320, 23 katika vizazi hai 100,000. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Kwenye mabadiliko ya tabia nchi tunajitahidi, tatizo ni kubwa, changamoto ni kubwa ndani ya nchi yetu, tunajitahidi kuelimisha watu ili tuende vizuri na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini wale wanaokaa Dodoma, walio Dodoma kama mimi, nadhani tunashuhudia hali ya hewa ya Dodoma sasa. Ule ukungu mwekundu uliokuwa kwenye anga kwa muda mrefu Dodoma sasa hakuna. Na hakuna kwa sababu miti imepandwa mingi. Kwa hiyo vumbi lile linafyonzwa kwenye miti na afya za watu zinapata nafuu. Lakini jengine, hata hali ya hewa yenyewe. Kuna kipindi Dodoma ubaridi uliondoka kabisa. Sasa hivi kidogo umeanza kurudi. Na wale tunaoishi Dodoma, ukikaa Dar es Salaam muda mrefu au Zanzibar, wanasema ngoja nimalize niende zangu Dodoma. Unafuata tu hali ya hewa ilivyo nzuri huko. Na maeneo mengine nako tunavyopanda miti, hali ya hewa tunakwenda kuirekebisha. Kwa mabadiliko ya tabia nchi tuna jitihada ipo, tunakwenda nayo vizuri. Kwenye COVID-19 waandishi wa habari wanashiriki vipi? Hilo nataka niwaachie nyinyi na jukwaa lenu na vyombo vyenu vya habari. Hebu kajipangeni, mnashiriki vipi? Si serikali ya kukwambieni mtashiriki vipi. Kajipangeni muone mnashiriki vipi kutoa elimu kwa Watanzania jinsi ya kujikinga na hayo mambo yote. Serikali tuko tayari kutoa taarifa, muwe nazo mikononi ili mzitumie kutoa taarifa kwa wananchi. Jengine ni takwimu zitatoka lini za chanjo, au takwimu zitatoka lini na chanjo inakuja lini, nadhani nilishajibu. Lakini vile vile kuna fedha kama zitatumika vilivyo. Nilishasema kwamba kuna fedha nyingi, mashirika mengi ambayo wako tayari kutusaidia, lakini kwanza ni hii milioni 477 nadhani Ambayo nilishasema nusu ni kwa ajili ya vifaa na chanjo, lakini nyingine ni kwa ajili ya bailout kwa sekta ambazo ziliathirika sana na hili janga. Ndugu yangu Hawa wa DWD, mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa imekatazwa, lakini je, sasa lini utaifungua? Nilisema siku ile nazungumza bungeni kwamba nitakaa na wenzangu wanasiasa tuone tunakwendaje na siasa zetu katika mustakabali mpana wa taifa letu. Ndugu zangu, sasa hivi nchi yetu ina changamoto nyingi sana, nyingi sana. Tuna janga la COVID linatupiga, kuna uchumi umeshuka, tunatakiwa kuupandisha. Tuna mambo mengi sasa hivi ya kushughulikia hapa, na hili nataka niliunganishe na yule aliyeniuliza la katiba mpya. Kuna mambo mengi ambayo tunataka kuyashughulikia. Nimesema nakwenda kuifungua nchi, na nakwenda kuifungua nchi kwa sababu uchumi umeshuka, tunatakiwa kupandisha uchumi. Tukifungua nchi, tukiweka mazingira mazuri ya uwekezaji, kazi ambayo tumeifanya vizuri sana. Nataka niwaambie wawekezaji waliosajiliwa kipindi hichi cha Machi mpaka Mei ni mara mbili na waliosajiliwa mwaka jana kipindi kama hiki. Wawekezaji wameanza kuja wengi, wengi sana. Na takwimu hapa, lakini nadhani zisinipotezee muda kuzitafuta, lakini nataka niwahakikishie kwamba wawekezaji wanakuja. Sasa tunavyofungua hivi, lengo letu ni nini? Kwamba uwekezaji uwe mkubwa, ajira ipatikane, pesa izunguke mifukoni, uchumi ukue wa mtu mmoja mmoja, lakini na mambo mengi tuzidi kukusanya mapato, tutanue wigo wa mapato yetu, tukusanye kodi nyingi, tuweze kujifinance katika mambo yetu ya maendeleo. Kwa hiyo hilo linataka nchi iwe na amani, nchi iwe na utulivu, nchi iwe imesimama vizuri. Tukisema moja, mwekezaji akija akute kuna moja. Tukisema sita, akija akute kuna sita. Sasa katika kufanya kazi hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu ndani ya nchi hii. Serikali.